Okay, nam ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yako leo hii inakupeleka kule Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Mbowe na Lissu na Mnyika kushambulia kanda ya kusini, ikiwa ni mwezi mmoja tangu chama cha ACT Wazalendo kilipofanya ziara yake katika mikoa hiyo. Dar es Salaam. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajia kufanya ziara ya siku 6 katika mikoa miwili ya kanda ya kaskazini. Ziara hiyo itakayoanza Aprili tarehe 15 hadi tarehe 20 mwaka huu itaongozwa na viongozi wakuu wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu na katibu mkuu John Mnyika. Januari mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan aliruhusu mikutano ya hadhara iliyokuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu na vyama vya upinzani. Chama hicho kinafanya ziara katika mikoa ya Lindi na Mtwara ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangu chama cha ACT Wazalendo kilipofanya ziara yake huko. Na akizungumza na Ngosha TV siku ya Jumatano Aprili tarehe 12 mwaka 2023, katibu wa kanda ya Kusini General Kaduma amesema ziara hiyo ni mwendelezo wa mikutano ambayo ilishafanyika kwenye kanda nyingine tangu Rais Samia Suluhu Hassan aliporuhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Pia amesema pamoja na ziara hiyo kuwa mwendelezo wa uzinduzi wa mikutano kwenye kanda, lakini pia ina umuhimu wake kwa kuwa tangu mwenyekiti atoke mahabusu Machi 2022 hajafanya ziara mikoa hiyo. Na toka mwenyekiti atoke mahabusu hajafika kusini, lakini kumbukwe wakati anakamatwa kule jijini Mwanza alikuwa ametokea kusini, hivyo anakuja kukamilisha kazi aliyokuwa ameianza, amesema Bwana Kaduma. Pia amebainisha kuwa pamoja na mambo mengine ziara hiyo inalenga kuhamasisha wanachama kujiandikisha kwenye mfumo wa kidigitali na kushiriki katika uchaguzi zinazoendelea ndani ya chama hicho. Naye kamanda wa kanda ya kusini, tuna program yetu wamesema, ambayo itakuja kutangazwa kabla ya kuzinduliwa, na sema kama tunakuja kusini ni wakulia wa ufuata ukorosho, mihogo na mazao mengine. Lazima kama chama tuhakikishe tunakuwa na mkakati wa kuwasaidia wakulima, aliweza kusema. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa na katibu wa kanda hiyo, ziara itakuwa na timu mbili ikianzia jimbo la Kilwa Kusini ikiongozwa na Mbowe, wakati Tundu Lissu na mwenyekiti wakiwa Kilwa Kaskazini na Mchinga na Lindi mjini. Na majimbo mengine ni Nachingwea, Mtama, Liwale, Tandahimba, Mtwara vijijini, Mtwara mjini, Newala mjini na Masasi mjini. Okay, nam ni taarifa kutoka hicho chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, ambako moja kwa moja Mbowe Lissu kuongoza ziara ya Chadema kanda ya kaskazini. Hao ni Mbowe na Lissu naye Mnyika kushambulia kanda kusini, ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu chama cha ACT Wazalendo kilipofanya ziara katika mikoa hiyo, ambapo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatarajia kufanya ziara ya siku 6 katika mikoa miwili ya kanda ya kusini.